Umekosea, ukiona umekosea na unasikia Mungu anakuambia umekosea, jua neema ya Mungu iko na wewe. Kuna watu waga wanakosea na hawaambiwi. Yaani umekosea, huambiwi kama umekosea, ila unapigwa. Kacheki habari za kipindi cha Daudi. Njaa inaingia kwenye ile nchi. Biblia inasema miaka 3.5 njaa, alafu hawaambii chochote. Daudi anautafuta uso wa Mungu. Mungu anamwambia ni kwa sababu ya Sauli. Cheki, Mungu aliwapiga kwa njaa na hawakuambiwa kama wamepigwa. Wangapi mmepigwa hapa na hamjui kama mmepigwa? Yaani unakuta unatembea kwenye hali ngumu ya uchumi, hujui kama hiyo hali ngumu ya uchumi ni adhabu, hujui. Kwa unapoona umekosea na Mungu anakusemesha, shukuru. Jua ni neema. Huyu Kaini alikuwa na neema sana. Maana kila anapokosea Mungu anamjia, anamwambia ukifanya vyema utapata kibali. Ameua, anafuatwa. Yuko wapi Habili ndugu yako? Lakini hachukui nafasi ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujibu hili swali. Kwa nini Mungu anataka tutoe sadaka? Moja, Mungu anahitaji sadaka ili aitumie hiyo sadaka kukusaidia, kukutoa kwenye aibu yako, kukutoa kwenye uchi wako. Kitabu cha Mwanzo kile, turudie ile tatu sura, Mwanzo sura ya 3 ile mstari wa 21. Ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Nikakwambia kwamba kama Mungu aliwavika mavazi ya ngozi, manake alitoa sadaka ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alihitaji sadaka kuitoa? Alikuwa anatafuta kuwasaidia wakina Adamu na Hawa mkewe, maana walikuwa wamekamatwa na aibu baada ya kuwa wamejiona wako uchi. Kwa alikuwa anahitaji ile sadaka ili aweze kuwasaidia kuwafunika ile aibu na uchi waliokuwa nao. Kuna wakati upo kwenye uchi, upo kwenye aibu, upo kwenye kudharauliwa, utasikia Mungu akikupa maelekezo ya kutoa sadaka. Ukiona hivyo ujue ni Mungu anataka aitumie hiyo sadaka kutoa kwenye hiyo aibu au kwenye hiyo dharau ulionayo, kwenye hali ngumu ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mungu anatoa, kwa nini Mungu anataka tutoe sadaka? Mungu anataka tutoe sadaka ili atupe baadhi ya hazina au baraka alizozificha. Kuna baadhi ya hazina au baraka zimefichwa. Kuna zile baraka na hazina ambazo tunazipata watu wote, lakini kuna zile hazina na baraka ambazo zimefichwa. Hizo hazina na baraka zilizofichwa hapati kila mtu, wanafunuliwa wale ambao watafuata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa hivi hapa sili jua sana napata kila mtu. Mvua ikinyesha inawanyeshea wema na wabaya. Lakini kuna baraka zingine ambazo zimefichwa, watapokea wachache ambao wanafuata maelekezo yake. Ile Isaya 45 mstari wa 3, Isaya 45 mstari wa 3 anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Kumbe kuna hazina zimefichwa, haleluya, ambazo wapewi kila mtu, watapewa wale wachache. Kuna vigezo ili kupewa zile hazina ambazo zimefichwa, kuna masharti na vigezo. Sasa kuna wakati kuna baadhi ya baraka, kuna baadhi ya hazina zimefichwa. Mungu anapotaka kukupatia hiyo baraka, utakuta unapata maelekezo, toa sadaka. Mungu anapokuambia toa sadaka, kuna kitu anataka kukusaidia, lakini kwa mujibu wa kanuni za kiroho hawezi kukusaidia hadi umetoa sadaka. Ndio maana nakuambia toa sadaka. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 15. Nikusomea mistari michache pale. Tuanzie mstari wa 6. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana Niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Cheki, ukianza mstari wa 4, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata urithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, nipatie ndama niangalie. Ukianzia pale mstari wa 4 unakuta ni mazungumzo ya Mungu na Ibrahim. Na haya mazungumzo yapo kwa mfumo wa maombi, wanaongea tu vizuri. Mungu anamueleza kwamba huyu Mdameski Eliezeri hata rithi, bali yule mtoto ambaye nitakupatia atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayerithi. Wameongea vizuri. Kuna swali Ibrahim anamuuliza Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Mungu anamwambia, niletee ndama. Maana yake Ibrahimu, kote huku tumeongea sawa, lakini katika hili ukitaka kujua hili niletee ndama. Umenielewa? Umenielewa? Yaani ni kama Ibrahimu alikuwa anaomba maombi yale mengine Mungu akamjibu, lakini anamwambia hili hapa, ili nikwambie hili, niletee ndama. Sasa umeanza kunielewa kwamba utakuwa unafanya maombi. Kwenye maombi yako mwingine utashangaa Mungu anakuelekeza toa sadaka. Unaposikia toa sadaka, maana yake Mungu anajaribu kukuambia ili nikusaidie hilo jambo lazima utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na sio Mungu kwamba ana shida anataka tumsaidie, no, ni kanuni za ulimwengu wa roho. Unapotoa sadaka, una moyo wako unaupeleka hazina, tunasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Kwa maana yake mimi nikitoa hazina yangu nikiweka sadaka, moyo wangu unaenda pale, ule moyo wangu unaenda kuelezea pale mambo yangu. Kuna wakati mwingine mambo yetu mdomo hautoshi kueleza, inabidi sadaka yetu itusaidie kuongea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim na Mungu ameongea, wanafika wanaambia no, hapa niletee ndama. Haleluya. Bila ndama hapa Ibrahim huwezi kujua. Ili nikufunulie haya, kumbe kuna hazina zimefichwa, haziwezi kufunuliwa hadi umetoa sadaka. Oh, haleluya. Biblia inasema wakati ule wa Nuhu, baada ya kuwa gharika imeisha, kumekuwa ni msimu mpya kabisa. Nuhu ndo anakuta nchi mpya kabisa, watu wote wamekufa, yuko Nuhu peke yake. Biblia inasema Nuhu akatoa sadaka. Biblia inasema Mungu akasikia harufu nzuri ya kumridhisha. Mungu akasema, oh haleluya. Kuna maneno Mungu hawezi kuongea hadi asikie harufu nzuri ya kumridhisha. Kuna sadaka utaitoa itamuondolea Mungu utulivu, kwamba kwa sadaka hii hasiwezi kutulia, siwezi kunyamaza kimya. Oh, hata ukinyamaza kimya, ile sadaka yako ambayo umeitoa itakuwa inaongea. Mungu yuko Sara, kuna Sara yuko Buhongwa. Oh, Mungu hawezi akanyamaza, akipita akienda akigeuka, sadaka inaongea bado. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia toa sadaka usipuuzie, ni jambo la kiroho. Mungu anakuambia kuna jambo inabidi ufunuliwe, huwezi kufunuliwa hadi umetoa sadaka. Kwa Nuhu Mungu anasema akaridhika na ile harufu. Baadaye akamwambia Nuhu, sitaangamiza tena baada ya hapa, alafu nafanya agano na wewe. Kumbe kuna sadaka ambayo utamtolea Mungu atafurahishwa, alafu atatamka neno. Haleluya, haleluya, haleluya.
Anamwambia Yesu, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Unahitaji neno mama, unahitaji neno baba, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako unahitaji neno. Hilo neno huwezi kusikia mpaka umetoa sadaka. Kuna baadhi ya maneno Mungu hatakwambia mpaka umetoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta mtu anapinga ishu ya sadaka kanisani ana matatizo. Kwanza kwenye ile kambi ya adui wanatoa sadaka kweli kweli. Mtu anatoa mama yake. Wewe unalalamika na buku na jelo. Kutoa buku mpaka mbinde, yani tutafute mistari hapa tukupige injili, unatoa buku. Lakini mwenzako anatoa mama yake. Are you serious? Duka la jirani pale ametoa mama. Ukifikiria kwenye biashara duka la jirani ametoa mama. Wewe duka lako buku. Sadaka ya ujenzi unakimbia. Tukisema sadaka ya mavuno unakimbia. Tukipiga sana injili huku. Tatoboa. Mwenzako ametoa mama. Are you serious? Hallelujah. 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 Sasa umeanza kuona principles za ulimwengu wa roho. Huyu mtu ameenda kwa mganga. Nataka niwe tajiri. Anaambiwa, hii ngoma mama yako hapa. Hapa lazima atoke mama. Na mtu anatoa. Fikiria, anamwambia Mungu nivushe kwenye uchumi. Nivushe kwenye uchumi. Mungu anakuambia toa sadaka. Unasumbua. Utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaona swala la sadaka ni Mungu analianzishaga, sio watu. Ile hali umekaa unasikia msukumo nitoe sadaka, ni Mungu anakusemesha. Shida yetu hatuelewagi. Yaani unasikia kabisa toa sadaka. Ushakuona labda umeingia mwaka mpya, unajikuta tu kutoa sadaka ya shukrani. Ule msukumo ni Mungu anaweka ndani yako kwamba toa sadaka ya shukrani. Na kuna sadaka za aina nyingi, na kila sadaka ina matokeo yake. Kwa Mungu anapokuambia toa zaka, kuna faida ya zaka, kuna kitu Mungu anataka kusaidie. Sasa hicho kitu hawezi kukusaidia kulingana na kanuni, inabidi utoe zaka. Haleluya. Na tumekuwa wakorofi kwenye zaka. Anasema leteni zaka kamili. Unatoa lakini sio kamili. Mshahara wako 300,000, ukikatwa kata 250,000. Hivi fungu la 10 pale inakuwa ngapi kwenye 300,000? Sasa wewe utolee 30,000, utolee 300,000, unatoa 250,000 baada ya makato. Sio zaka kamili. Ukisoma ile Walawi sura ya 3 utakuta pale anasema nyinyi mmelaaniwa kwa laana. Kosa gani? Hamjaleta zaka. Hebu nikuulize, kama mtu ambaye hajatoa zaka kabisa analaaniwa kiasi hichi, ambaye hujatoa kabisa utafanywaje? Haleluya. Fikiria huyu Kaini amekosea kutoa, si ndio? Kakosea Kaini, kafanywa hivi Kaini. Wewe ambaye unajificha kabisa, utoi kabisa sadaka, utafanywa nini? Unaposikia Mungu anakusemesha toa sadaka, manake kuna mahali mwanangu nataka nikusaidie.